Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, hikma leo Sheikh Sharawi katika dua yake anamwomba Mola subhanahu wa ta'ala apate hidaya na uongofu. Anasema: Allahumma innaka ta'lamu annahu la hawla wala quwwata lana illa bik fa'inna ala taqallubati alhayah وارشدنا إلى ما فيه الخير لنا يا الله. Anasema Sheikh Sharawi Allah yarhamu katika dua hii, Allahumma innaka ta'lam annahu la hawla wala quwwata lana illa bik fa'inna ala taqallubati alhayat warshidna ila ma fihi alkhair lana ya Allah. Na maana neno haya au dua hii ni kwamba Allahumma, ewe Mola, ewe Mola, innaka ta'lam, hakika wewe unajua, annahu la hawla wala quwwata lana illa bik, ya kwamba sisi hatuna uwezo wote wala ujanja wote wala hila yote wala nguvu zozote tunazozimiliki isipokuwa illa bika, la hawla wala quwwata lana, hakuna hila wala nguvu wala uwezo kwetu sisi zetu wenyewe, illa bika, ila kwa kupitia kwako, ila wewe utupe hizo nguvu na utupe uwezo wa kufanya mambo yote ambayo yatakuridhisha wewe Mola. Kwa hivyo fa'inna, tusaidie, tutie nguvu, tujalie, fa'inna ala taqallubati alhaya, tusaidie tuweze kupambana na mibadiliko yanayotokezea katika maisha yetu, shida zetu, matatizo tunapambana nayo katika amali zetu, tufanyie wepesi kile lilokuwa gumu lifanye liwe jepesi, ili tuweze kuyahimili yale matatizo ya maisha, ugumu wa maisha, uzima na siha. Tunapopata magonjwa tusaidie, utuponeshe. Tunapopata matatizo katika majumba yetu, katika makazi yetu, katika mambo yetu yote ya kidunia, taqallubati alhaya, mabadiliko ya maisha yanakuja kutoka mtu yuko katika raha anaingia katika shida, kutokana na uwepesi anaingia katika tabu na dhiki, mambo chungu zima. Haya ndio mabadiliko katika maisha, leo hivi kesho vile. Mambo hayabaki vile vile. Ni kitu si cha kawaida kwamba jambo libakie maisha vile vile. Mtu anakuwa kijana, anakuwa hana nguvu, baadaye anakuwa shababu mwenye nguvu za kuweza kufanya jambo lolote ile kwa nguvu zake, halafu anakuja uzeeni, anakuwa dhaifu, anapoteza fahamu, anakuwa hana nguvu, anahitajia msaada wa watoto wake. Katika sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha haya ni kule taqallubat alhaya, mambo kubadilika. Hata akasema watilka alayamu nudawiluha baina nnas, siku hizo tunazibadilisha baina watu, leo tajiri kesho maskini, leo maskini kesho tajiri, leo mzima kesho mgonjwa. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu sunnatul haya amejaliwa hivyo. Taqallubat alhaya kwa mingi sana. Kwa hivyo tusaidie, fa'inna, tutie nguvu, uwe aunun lana, msaidizi, kwa sababu jambo lolote lile tunategemea kwako wewe, utupe nguvu, utupe subra, utupe uwezo wa kuweza kupambana nayo. Warshidna, na utuongoze, ila ma fihi alkhair lana ya Allah, katika mambo yenye khairi na sisi ya Allah, utuongoze katika njia iliyonyoka. Katika khairi ni maamrisho yote ambayo wewe umetuamrisha, ambayo wewe unaridhika nayo, na hii ndio siratu mustaqim. Na kwa hivyo tunakuomba ihdina sirata mustaqim. Kwa maana nyingine tunakuomba katika dua sura al-Fatiha, ihdina sirata mustaqim. Na ndio lengo la Fatiha, sura al-Fatiha yote kumpa sifa zake Mwenyezi Mungu za mwanzo, alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Taibu yote haya kwa ajili nini? Kwa ajili ya Ihdina sirata mustaqim. Kwa hivyo arshidna ila ma fihi alkhair lana ya Allah, tuongoze katika mambo yenye kunyoka, kwamba sirata mustaqim, maelekezo yake yote, maamrisho yake yote, makatazo yake yote yanaingia katika istiqama hapa. Ihdina sirata mustaqim au anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu, kama alivyotoa amri kutuambia ya kwamba hii ndio njia yangu iliyonyoka, ifuateni. Wala tattabi'u subul, usifate njia nyingine za kukupotosha. Kwa hivyo njia ya Mwenyezi Mungu ni moja tu, maelekezo yake yote na huwa Qur'an na Sunna ya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kama tunamwomba atuongoze katika njia hizi, tunaomba rushd, tunaomba hidayah, tunaomba mwongozo ya Rab, warshidna ila ma fi alkhair lana, tuongoze katika mambo ambayo yenye khair na sisi, na mambo yote yenye khair na sisi ni yale maamrisho yako ya Rab ambayo tuyatekeleze, na yale makatazo yako ya Rab tuepushe nayo. Tupe nguvu za kuweza kupambana na kila maasi na kila dhambi na kila jambo ambalo lenye kukughadhibisha wewe Mola Subhanahu wa Ta'ala, subhanak. Kwa hivyo dua hii, Allahumma innaka ta'lam annahu la hawla wala quwwata lana illa bik fa'inna ala taqallubati alhaya warshidna ila ma fihi alkhair lana ya Allah. Tunaomba Mwenyezi Mungu katika dua hii kwa kuonesha unyenyekevu wetu na udhaifu wetu mbele yake, na kwamba sisi tunahitajia msaada wake, na atusaidie na kutuongoza na kutupa nguvu ya kuweza kupambana na maisha magumu. Halafu kisha warshidna, utuongoze katika kila lenye kheri na sisi ambao wewe unatutakia sisi tutekeleze. Kwa hivyo tusaidie katika hili. Kwa hivyo dua nzuri sana, tuombe na sisi kama tulivyoomba Sheikh Shara.